2016 ulifanya project kadhaa, lakini sidhani kama malengo yako labda ilikuwa ni pale ulipofikia, labda ulikuwa na malengo zaidi ya pale.
Yes.
Nini labda kikwazo 2016 tukiangalia baadhi ya project zako hazikufanya vizuri zaidi, lakini ingawa zimefanya vizuri, kuna baadhi ya watu ziliwafikia, lakini sidhani kama ilikuwa ni malengo yako kabisa.
Kikubwa ni kupush, kupata connections na kupata najua the right people na vitu. Mimi nilikuwa na management tulitofautiana kidogo, kwa hiyo hii management yangu mpya ambayo nilikuwa nayo mwaka jana ilikuwa haijakaa vizuri sana, na mimi mwenyewe ukizingatia mimi niko busy, mimi ni mfanyabiashara, unanielewa? Kwa hiyo na mambo mengi nafanya, sikuweza kwa sababu ninapofanya mziki mimi nawaachia watu kazi yani mimi na kama hivi nakuja kufanya interviews, lakini management inakuwa ina deal na mziki wangu. Mimi sio ni move huku, sio nifanye nini, nakuwa na mambo mengine nafanya. Kwa hiyo management yangu haikwenda sawa, na imani mwaka huu nitaishape, au sio? Tutegemee vitu vizuri.
Hilo mwaka jana kuna ngoma zake zilikuwa ni kali sana, yani ni kweli kuna mwaka jana ngoma zako ambazo kuna baadhi ambazo zilikuwa ni kali sana, hata kama video zilikuwa ni kali, hata tukiangalia ma director hapo ambao shutona ilikuwa ni kali.
Na
Labda unadhani kuna namna yoyote nje ya kufanya kazi nzuri na audio na video nzuri ya kupromote muziki tofauti na kwa sababu unafanya kazi nyingi alafu muziki haufiki pale unapohitaji.
Yes.
Tatizo ni nini labda kwa upande wako ulichokiona?
Mimi naweza nikazungumzia kitu kimoja. Kuna natafuta hili neno kwamba media, sawa? Media, hebu jikumbushe nyuma miaka fulani ya nyuma ambapo kulikuwa kuna kina Juma Nature walikuja, kwa sababu tunapoenda kutakuwa hakuna kina Juma Nature, hakuna kina Ngwea, hakuna kina nani, unaelewa kwamba kila mtu alikuwa anapewa nafasi. Ningependa kushauri kwamba presenters, DJs, yani na wengi, unaelewa, japo sio wote ambao wanafanya hivyo, ushabiki ubaki we mtu wako mwenyewe, si ndio? Usio ushabiki ule wa media, kila mtu apewe nafasi, alafu majaji wawe mashabiki, unaelewa? Ukiwa we presenter kwa sababu una power, kwa sababu unampenda mtu fulani, ukiingia kwenye utimu, unajua ma presenter inabidi wewe kama mapolisi au majaji, hawana chama, unanielewa? Hata ma presenter na ma DJs wasiwe na timu yani ya wasanii wao wasukume tu mzigo, unaelewa? Alafu tuwache mashabiki wao ndo wawe majaji. Tukianzia hapo hapo, mengine labda tukutana, mengine tutaongea, lakini hebu turekebishe kwanza hapo, unanielewa? Na imani tafika, kwa sababu kila mtu atakuwa anapewa opportunity, then mambo yataenda sawa.